Zoezi la kutoa chanjo kwa mifugo milioni 80 limeng'oa nanga huku waziri wa kilimo na ustawi wa mifugo Mutahi Kagwe akianzisha shughuli hiyo katika kaunti ya Laikipia. Kagwe amewaonya wanasiasa dhidi ya kueneza uvumi na kujaribu kuwashawishi wafugaji kukataa chanjo hiyo. Na kama anavyotuarifu sasa Kamau Mwangi, Kagwe ametoa hakikisho kuwa wakulima kuwa chanjo hiyo ni salama na inalenga tu kupunguza magonjwa ya mifugo.
Baada ya pingamizi kali kutoka kwa wakulima, wafugaji na viongozi, hatimaye serikali imeanza rasmi mpango wa chanjo kwa mifugo, zoezi hili likilenga kuwachanja ng'ombe, mbuzi na kondoo milioni 80. Waziri wa Kilimo Mutahi Kagwe amezindua rasmi zoezi hilo katika kaunti ya Laikipia. Licha ya kusisitiza kuwa hakuna atakayeshurutishwa kuwachanja mifugo yake, amewaonya wanasiasa dhidi ya kulemaza mpango huo anaosema utawafaa wakulima pakubwa.
Hakuna kiongozi ambaye anajiita kiongozi ambaye anaweza simama aseme mtu achanjo yeye binafsi, kama vile tulikuwa nasema hapa mambo ya COVID. Na mnajua hata wakati huo kuna watu walisema hii COVID hapana, hii chanjo la COVID hapana mzuri.
Majuma kadhaa yaliyopita, jamii za wafugaji na viongozi wa upinzani walitilia shaka chanjo hiyo ambayo Wizara ya Kilimo inasisitiza inalenga kupunguza magonjwa ya mifugo.
What sort of people would we be if we tell people to use something that we have not checked, that we have not certified, that we are not happy with?
Because of the livestock movement permit. Sisi tunaweza kataza, lakini kuna wengine wanaweza kuigiza ng'ombe zao kwa nguvu hapa. Kampeni ifanywe, watu wetu, majirani yetu ya Isiolo, majirani yetu ya Samburu, majirani yetu ya Baringo na pande ya Nakuru ifanywe ya kutosha, ndio tuweze kuzuia magonjwa katika Laikipia County.
Serikali za gatuzi zimetwikwa jukumu la kuhakikisha kwamba zoezi hili halikwami na lengo la serikali kuu limeafikiwa.
Tukivaccinate hizi ng'ombe every 6 months for a period of 3 years ama 4 years, sasa itakuwa hakuna haja ya kuvaccinate tena. Hiyo disease itakuwa imekwisha.
For us to meet the demands, the health demands from the international market, we must vaccinate our livestock.
Kamau Mwangi, Runinga ya Citizen.